Au niseme hivi, mama yangu kauawa Gaza na Mayahudi na baba yangu kauawa Iraq na Wairani, kisha waniuliza mimi, wewe uko na nani? Na aliyemuua babako ama mamako, uko na yupi wewe katika wawili? Kwa akili ya kibinadamu ya kuzaliwa itakuwa ni upumbavu mkubwa kusema kuwa mimi niko na yule aliyemuua mamangu ama mimi niko na yule aliyemuua babangu. Sasa nataka niwaulizeni nyinyi Waislamu wenye akili timamu, wale waliouawa kule Gaza si mama zetu na baba zetu na ndugu zetu? Hata kama si kwa damu, lakini wale si ndugu zetu wa Kiislamu waliouawa pale Gaza, Mayahudi wakaua ndugu zetu. Kuna mama zetu, kuna dada zetu, kuna ndugu zetu wengi wameuawa. Wameuawa katika mikono ya nani? Ya Mayahudi. Sasa naruka naenda Suria. Wale waliouawa kule Suria na Irani, asije kusema kwa Irani hawajafanya kitu chochote. Hakuna mtu ambaye hajui ulimwenguni, labda wewe ulikuwa umelala ukaamka sasa, kwa sababu hakuna ambaye hajui kile kilichofanywa na Iran ndani ya Suria na makundi gaidi waliyopeleka pale kuwaua Sunniyin, na wakamuunga mkono Bashar al-Asad al-Kalb awaua Waislamu wa Kisunni pale ndani ya Suria, bali wakaenda wakamleta Mrusi ndani ya Syria aje kuwaua ahli sunna. Sasa nauliza, wale waliouawa kule Suria kule si mama zetu na baba zetu, si ndugu zetu wale waliouawa kule? Ndio nauliza, wewe waniuliza mimi swali, aliyemuua babako ama aliyemuua mamako uko na yupi? Kisha mimi je nikwambie mimi niko na yule aliyemuua babangu au mimi niko na yule aliyemuua mamangu? Mimi nakuambia haya maneno kwa akili tu ndogo ya mtu mwenye akili ya kawaida tu kuelewa tuzungumzia nini. Lakini nawaambia ni kitu kimoja, haya yamejengwa kwa sababu Waislamu wengi hawajasoma wala kuielewa itikadi ya Mashia iko vipi. Wengi watu ni wajinga, hawafahamu, na hata ukijaribu kuwafahamisha, mithl albahaim, ni kama mfano mtu kama mnyama, ni haelewi. Ye aona kuwa wewe ukiwa kinyume na Irani basi wewe uko na nani? Na Myahudi, na kuwa ili utangaze uko nyuma ya Myahudi ni mpaka uwe na Mwirani. Hatuko na hao walioua baba zetu wala hatuko na hao walioua mama zetu, hatuko na wao wote. Tusema Allahumma ahliki adh-dhalimina bidh-dhalimin, waangamize madhalim na kwa madhalimu wenzao. Na sisi tuwaomba vita hivi vikisha, wote wawe wamekwisha kabisa, wauane kweli kweli. Wakishamaliza watu wapumzike, sababu wameua watu wengi sana.